Na mtazamaji, tuendelee tu kuangazia taarifa ambayo inafungamana tu na baraza mpya la mawaziri ambapo Rais William Ruto amempigia debe waziri mteule wa usalama Kithure Kindiki akisema kuwa ni mchapakazi. Ruto amesema waziri huyo amesaidia pakubwa kuzima wahalifu katika maeneo ya Bonde la Ufa yanayokabiliwa na wezi wa mifugo pamoja na kuzima ugaidi nchini. Hatua hii inajiri baada ya wananchi kupinga uteuzi wa mawaziri waliohudumu awali, miongoni mwao akiwa Kindiki, kwa madai ya kuendelea kukithiri kwa visa vya polisi kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa kukabili waandamanaji. Felix Wanjala na kina cha taarifa hiyo.
Licha ya baadhi ya wananchi na viongozi mbalimbali kupinga uteuzi aliofanya Rais William Ruto kuwarejesha mawaziri waliotimuliwa kazini, leo akiwa kwenye kaunti ya Tharaka Nithi, kiongozi wa taifa alimpigia debe waziri aliyeteuliwa kushikilia wizara ya usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kama aliyewajibika katika utendakazi wake.
Na huyu jamaa amefanya kazi mzuri. Kule magaidi wamekwama, kule Lamu amepanga, kule North Rift hata wale bandits wamehama. Huyu jamaa anatosha matoshi bwana. Aendelee asiendelee? Wale wanasema aendelee nione.
Alipopewa nafasi kuzungumza kwa mara ya kwanza mbele ya umma tangu kutimuliwa, Kindiki amesifia serikali ya Rais William Ruto kuweza kufanikisha ukuaji wa uchumi kwa muda wa miaka 2. Vijana wamekuwa wakimshinikiza rais kutowarejesha kazini mawaziri hao kwa madai ya kufeli katika utendakazi wao.
Na kushukuru kwa sababu katika hii miaka 2 imepita umejaribu sana kurejesha uchumi wa Kenya ambao ulikuwa umesombwa na shida nyingi. Bei ya vyakula na mambo mengine yalikuwa juu, lakini kuanzia sasa tumeanza kuona uchumi ukirejea.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua, ambaye alikuwa miongoni mwa viongozi walioandamana na rais, alikwepa kuzungumzia wazi hatua ya kiongozi wa taifa ya kuteua baadhi ya viongozi wa upinzani kwenye baraza la mawaziri na badala yake kupigia upatu maendeleo serikali inaendelea kutimiza kwa Wakenya.
Nzuri, nimekuja na kiongozi wetu kwa mambo ya maendeleo. Kama ningekuja kulegarega hapa ingekuwa ni makosa. Si tumekuja kupanga mambo ya maji.
Hayo yanajiri wakati ambapo wananchi wanazidi kutoa hisia mseto kuhusu uteuzi wa rais, baadhi wakimpongeza kwa kutengeneza serikali yenye sura ya umoja, huku wengine wakimtaka kutoshirikisha upinzani pamoja na kurejesha mawaziri waliotimuliwa.
Na ni wakati wa ambapo sisi kama wananchi tunaangalia rais wetu President William Samoei Ruto vile anavyojaribu kujipanga na serikali yake. Sasa kulingana na ratiba yake vile ametoa, amename cabinet yake ya mawaziri, sisi kama wakaaji wa Bungoma, especially kwangu mimi binafsi, ninaona ya kwamba hakuna kitu amefanya.